Kunamuimarisha mtu kiroho, kwa sababu upate kujua hapa duniani tuna majitu, tuna watu, tuna nguvu fulani zinazopigana na wanadamu, lakini sisi tuliomwamini Mungu tumepewa uwezo na neema. Yesu akasema, nimepewa yote ya mbinguni na duniani, na kila mtu ambaye mwana anampenda anampatia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kufunga kunamuimarisha mtu kiroho. Kama haufungi, mara nyingi unakuwa wewe ni mtu wa mwilini. Maana Biblia inasema mwili na roho zinashindana. Mwili unataka kula ushibe, mwili hautaki udhaifu, mwili unataka starehe, mwili una vitu vingi. Lakini roho ili ikue lazima unyime mwili na roho ikue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufunga kunamuimarisha mtu kiroho, kunamfanya mtu network yake ya kiroho inashika sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie kitu kimoja. Unaweza funga usipate mabadiliko yoyote kutegemea na jinsi unavyofunga. Malengo yako ya kufunga ni kujitesa tu, ama unafunga kuna kitu unatafuta? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufunga si kufunga tu. Kufunga kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa roho, lakini itategemea kiwango chako cha ufahamu na matakwa yako ya moyoni, nini unataka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga ni kumruhusu Roho Mtakatifu akupige tero, akupekshe. Daudi anasema, Bwana angalia kama ndani yangu kuna neno la hila linakaa ndani yangu, ukaniondolee. Yaani anajipekshe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kufunga ni kumpatia Roho Mtakatifu, nafasi, Bwana Yesu asifiwe, ya kufanya kazi na wewe. Na ndiposa nimesema mtu anapofunga kabisa, maana kufunga lazima ujue ni kujinyenyekeza kwa Mungu. Na kujinyenyekeza kwa Mungu ni kuonesha mtu amevunjika kwa Mungu. Yaani kuvunjika kwa Mungu ni kumwonyesha Mungu mapenzi yangu yavunjike, yako yatimie. Tuko pamoja? Hiyo ndio saa, yaani hiyo ndio kusudi kubwa la kufunga. Akasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kutafuta uso wangu na kuiacha njia yao mbaya na kuiacha dhambi yao na kunigeukia, ndipo nitasikia maombi yao. Unaona? Si kufunga tu, kuna mambo hapo umesikia vile nimesema. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wataomboleza, wataiacha njia yao mbaya na kuitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Mambo ya Nyakati ngapi? 7:14, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maeneo hayo lazima upate kujua ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watatafuta uso wangu, wataiacha njia yao mbaya, watanirudia kwa mioyo, basi nitasikia maombi yao toka wapi? Mbinguni. Ndio maombi yako yanaingia mbinguni. Na Mungu anasema nami nitaiponya nchi yao, nami nitawasamea dhambi yao, na nitaleta tena uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufunga ni kusalimisha maisha yako. Lazima ukubali kubadilika na kugeuka. Haleluya. Maana kuna kufunga lakini bado no change. Haleluya.
Bado unaishi tu mtu hasira, yaani hujabadilika, bado una masengenyo, bado. Biblia inasema nini? Saumu niliyoichagua ndio hii. Haleluya. Katika kitabu kile, mimi kuna kitu nataka tulenge na natengeza msingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka ushike kitu hichi ya kwamba kufunga kunafanya network yako inakuwa live. Inakuwa live. Tuko pamoja? Network ya mtu ikiwa live anaweza tambua mambo ya kiroho. Yaani maandiko yanasema mtu wa rohoni huyatambua mambo ya kiroho, ijapokuwa yeye hatambuliwi. Lakini mtu asiye wa rohoni, mambo ya kiroho ni upuzi kwake. Lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukiangalia katika, nataka tujifundishe kitu katika kitabu cha Isaya 58. Bwana asifiwe. Isaya, Bwana Yesu asifiwe. Wa 5 anasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuifanya nini? Kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake. Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Haleluya. Unaweza kuona, sijui kama kuna kitu unapata. Lazima saumu iwe imeandaliwa ili Mungu aikubali saumu. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sema mwisho anasema, je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Lazima saumu inayoleta saumu, kufunga lazima kulete matokeo. Na ukifunga hakuna matokeo, tatizo si kwa Mungu, tatizo linaweza likawa kwako. Kwa sababu sikujiandaa kulingana na ufahamu jinsi napaswa kwenda mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nakwambia saumu mojawapo, unaona tunapochukua siku ya kwanza na pili kujitakasa, unamwambia Mungu nipige tero. Kama kuna kitu kitazuia maombi yangu isipate kibali, Mungu niondolee. Haleluya. Maana itakuwa tu umejitesa, umefunga, lakini hamna matokeo. Na saumu Mungu si hivyo. Yesu akasema mambo mengine hayawezekani bali kwa kufunga na kuomba. Na kama umelitimiza neno la Mungu, lazima Mungu akupatie haja ya moyo wako. Sijui kama tunaelewana. Lazima Mungu akupatie. Hakuna saumu tu ati umejitesa umeenda 14 days alafu unabaki kiwango kile kile, hakuna hata mlango, hata dirisha haijafunguka, hata dirisha, acha mlango sasa. Lazima kitu ifunguke. Haleluya. Tuko kwa Mungu aliye hai ambaye yeye anasema yeye ni wa kweli na kuaminiwa na analifuatilia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia hapa vile anasema. Mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua, sasa sikia, sio ya namna hii: kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira, kuwaacha uhuru walioonewa na kuharibu na kwamba mvunje kila nira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kisaumu Mungu anasema ina kazi maalum ya kuondoa vifungo, ya kuondoa shetani, ya kuondoa chochote ambacho kimekuwa kikikutesa. Saumu si kitu tu, Bwana Yesu asifiwe, si kitu hata unasema naomba kujaribu. Ni hakika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema niliyoichagua ni ya design hii, kufungua. Sio siku ya kukaa, sio siku ya kuvaa tu na kutanda nguo na hamna kitu inabadilika, lazima. Haya, tuachie hapo. Ni nafikiri imekuja, tuwajue ukija hapa madhabahu macho tunaanza sasa.
Leo nilikuwa nataka tuzungumzie kufunga kunamsaidia mtu kupata network. Yaani ile network inakuwa sharp. Unakuwa sharp katika mambo ya kiroho. Unaweza tambua roho wa Mungu akiongea, na unaweza tambua, yani unakuwa na ile roho, yani unatambua hapa Mungu ameongea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza mtambua Mungu akiongea, ama kuna viwango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama za wewe Mungu akuzungumzie, hauwezi kuzifanyia discussion. Gharama Mungu akikuzungumzia unatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninaangalia jana, niliongea mwisho nikimaliza nikaongea kuhusu habari ya Lutu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilipokuwa nikiyapekua maandiko kuhusu Lutu, nilipata kitu kizito sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipata kitu kizito sana. Nikaona ya kwamba kutembea na Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kunahitaji gharama ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo tukianza kuyapitia na wewe utaona kabisa kuingia mbinguni ni watu walioshinda kamili. Kuna kushinda. Hakuna haja tuhubiri tu tupate prosper, lakini tusahau habari za ufalme. Tuko pamoja? Prosper ni nzuri, kustawi ni kuzuri, lakini nataka tuone kabla tujaenda kwa Lutu, nataka tumuone kwanza Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mtu wa jinsi gani? Fungua Genesis kitabu cha Mwanzo. Nataka sote tuende mlango wa 18. Hapa tunamwona kwanza Ibrahimu, alafu tutaenda mlango wa 19 tumuone Lutu. Sikia kwa haraka tu kwa ajili ya wakati wetu, naanza kusoma. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mwaloni wa Manase alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama watu wangapi? Nataka tuelewane haya maandiko vile yanamaanisha. Kwanza nataka nirudi sasa uelewe. Kwanza kabisa huo mstari wa kwanza anasema Bwana akamtokea Ibrahimu. Tuko pamoja? Lakini Bwana anakuja kutokea, haji kama Mungu tu nimekuja Ibrahimu. Anatokea watu wangapi? Watatu. Unapata hapo? Sasa lakini Ibrahimu akiona wale watatu haoni wale watu, anamwona Mungu. Na utajuaje anamwona Mungu? Tuendelee mstari huu wa pili. Ama ngoja tuanze kusoma tena moja ndio upate. Nataka tuende polepole tupate picha. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mwaloni wa Manase alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona watu wangapi? Akainua macho yake, tazama watu wangapi? Watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Tatu, akasema, Bwana wangu. Unasikia hapo? Sasa aongee bwana zangu, anasema Bwana wangu. Nataka tupate. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu. Sasa kunasikia, mkanawe miguu. Tuko pamoja? Ni watu watatu, lakini ukiangalia anawaona Mungu ndani yao. Tuko pamoja? Mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudike moyo. Baadaye muendelee iwapo mumemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuachie hapo.
Nimezungumza kwamba saumu inamsaidia mtu kupata network. Macho yako ya rohoni yanapofunguliwa, jinsi unavyotazama, jinsi unavyoelewa, hauwezi kuelewa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu anaona, maandiko yanasema Bwana akamtembelea Ibrahimu, lakini amemtembelea kwa njia ya malaika, tena si mtu mmoja, watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu walikuwa wanabadilika badilika, tutaona vile wanabadilika. Wakaenda, akawaambia naomba Bwana, akawainamia mpaka chini, ngojeni maji yaletwe munao. Kitendo cha maji kuleta na kuwanawisha watu miguu ni kitendo cha heshima ama cha kuabudu. Hiyo ilikuwa ni kuabudu ama tunaweza ita ibada aliyoifanya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Ketini mupikiwe chakula, mkule, muburudike, kisha kama mlijia mtumishi wenu ama kama mtaendelea na safari yenu muendelee. Wale watu wakamwambia fanya kama vile umetaka. Haleluya. Kwa kuharakisha wakapikiwa chakula, mikate, mwana ndama alichinjwa, amepikwa kwa design nzuri, wakala wakashiba. Waliposhiba wakamwambia Abrahamu, wacha sasa sisi tushakula tushashiba, wacha tuendelee na safari. Wakatoka. Hayo mengine utajisomea kwako nyumbani. Ni vizuri kuwa kuisoma Biblia hiyo chapter yote, utaweza kuelewa. Hata wewe ukisoma Mungu atakupatia ufunuo kivyako. Sasa wakati wanaenda, Biblia inasema sauti sasa si ya wale watu watatu, sauti ni ya mtu. Mungu akasema, nimfiche nini Ibrahimu? Kwa nini nimfiche kile naenda kutenda? Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ni kama walipokula, walipokuwa wanaenda, ni kama unasindikiza watu wako wametoka kwako. Sasa mko wanne mnaenda ili muagane waende na wewe urudi, si ndio? Tunapatana jamani. Sasa kulikuwa katika hali kama hiyo. Lakini wakati wanaenda, Mungu anaongea ndani ya nafsi yake, kwa nini nimfiche Ibrahimu? Nisimwambie kile nimekuja kufanya. Ndio akasema, Ibrahimu, wajua huko Sodoma na Gomora uovu wao umefika juu, na sisi tumekuja kuangalia, lakini tumekuja kutimiza mishoni moja, kuiangamiza Sodoma. Ibrahimu kusikia vile akakumbuka pale kuna wajamaa yangu, nitafanya nini? Akasema, Bwana, nataka nikuulize sasa, kama mtaiangamiza, mkipata watu 50, asema watu 50 hatutaangamiza. Mkipata 45, 45. Akasema hata hao watano, hiyo 45 hatutaangamiza. Tafadhali nisameni. Je, mkipata 40 hatutaangamiza. Akaja 30 mpaka akaja 20. Mungu akamwambia hatutaangamiza. Akamwambia sawa bwana, haya nendeni. Sasa wameondoka, wanaenda wapi? Sodoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuingie Sodoma. Fungua 19. Nataka tupate wawili. Sasa wamefika wangapi? Kule kwa Ibrahimu walikuwa watatu. Nimekwambia wanabadilika badilika. Bwana Yesu asifiwe. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa ameketi mlangoni pake. Unaona, Lutu naye alikuwa amekaa kama vile vile Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni wakati anapunga upepo, ilikuwa ni jioni. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa ameketi mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda akawalaki, akainama kifudifudi. Nani alimwambia Lutu hao ni malaika? Nataka nikuulize jambo la kwanza, nani aliambia Ibrahimu hawa ni malaika wa Mungu? Jambo la pili, nani anaambia Lutu hawa ni malaika? Bwana Yesu asifiwe.
Ni kuonesha Lutu alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu na kumjua Mungu. Abrahamu alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Yaani ukiwa na uhusiano na Mungu kuna vitu hautapingana navyo. Utaelewa tu huyu ni Mungu. Tuko pamoja? Lakini kama haujaimarika kiroho ndani, unaweza pingana na cha Mungu. Mungu anaweza kupita, amekuja kukubariki na ukampisha kaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Mungu anapotutembelea. Na ndiposa jana nilikuwa nikifundisha kuhusu kuongozwa na Roho. Ndiposa akina Paulo wanapokwenda na wanataka kwenda, maandiko anasema hawakuruhusiwa na Roho. Wakitaka kwenda Roho aliwakataza. Wakitaka kwenda Roho mpaka wakawa wameketi wanangoja Roho mwenyewe atawapatia direction. Na ndio inafika mtu wakati Paulo amelala akaona maono, ndoto. Kuna mtu wa Makedonia anamuita, njoo utusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akaamka akaenda wapi? Wakasema yamkini Mungu ametaka sasa twende huko. Na walipoenda Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Roho Mtakatifu, ndiposa unasikia ni mtakatifu. Number 1, huyu Roho ni mnyenyekevu sana. Haleluya. Wakati unamtii anafurahi na anakuongoza. Usipomtii ananyamaza. Haleluya. Ndiposa Biblia inasema angalieni msije mkamkwaza huyo Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kukuta kwamba saumu inatusaidia kumzindua Roho Mtakatifu, kuzindua vitu vya rohoni, kuzindua macho yako ya kiroho. Ndiposa nimekwambia katika maombi ya kufunga unaweza kuona Mungu anakuletea ndoto sasa, si ndoto tu za kawaida, lakini anaongea na wewe kwa ndoto. Haleluya. Anaweza kuongea na wewe waziwazi. Anaweza kukuelezea jambo, yani anakuelezea kabisa, wewe unamuelewa. Unasikia Mungu ameniambia hivi. Mungu amesema ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Lutu sasa. Tuone huyu Lutu. Lutu ameketi kwenye mlango, akaona hao malaika. Maandiko yanasema akaenda akaanguka kifudifudi. Namba 2, akasema bwana zangu, sikia vile anawaita, bwana zangu, karibuni na wasii muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema sivyo, lakini tutakaa uwandani usiku huu. Akafanya nini? Tutalala uwandani usiku huu. Akasema nini? Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, mikate isiyotiwa chachu wakala. Aliwafanyia karamu, yaani ndani yake anajua hawa si watu wa kawaida. Tayari huyu ni mtu ambaye ana mahusiano mazuri na mbingu, kwa hiyo anavifahamu vizuri vitu vya kimbinguni. Sijui kama mnanielewa. Sema amen yenye afya. Naomba uongeze amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanaelewa huyu ni mtu ambaye network yake iko hai, anafanya tu kama Ibrahimu, maana huyu ni mtoto wa Ibrahimu kiroho. Vile Ibrahimu alivyokuwa na macho ya rohoni, Lutu naye alikuwa na macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa tunahitaji Roho Mtakatifu afungue ufahamu wetu wa kuelewa. Sema Mungu nipe ufahamu wa kuelewa.
Mungu nipe ufahamu wa kuelewa.
Sema Bwana nipe ufahamu wa kuelewa.
Bwana nipe ufahamu wa kuelewa.
Roho wa Mungu, sema kwa ujasiri, Roho wa Mungu nipe kuelewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari gani? Wa 4.
Watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakafanya nini? Wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Sodoma ilikuwa ni ya mbaya. Hata Lutu akisema ingieni mlale ili kesho muendelee na safari, anawaambia masaa haya ni mabaya, saa 12:30 ni hatari, hakupitiki saa 1. Na habari zinaonekana kuna mabinti wameingia hapa area. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa wamevamia wazee na vijana na wazee wamekuja, wameizingira nyumba. Hujui ni watu zaidi ya 200, watu 150 na marungu na mapanga, na wamekuja kufanya uovu kwa wale watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kuona nini kinaendelea. Mstari gani tumefika jamani? 4 ama 5? Bwana Yesu asifiwe. 5. Wakamwita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango kwa nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mwanamume, kwa maneno mengine wabikira, na wasii niwatolee kwenu, muwafanye vile vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Hebu angalia, nataka ujiulize kitu kimoja kabla sijahubiri. Wacha nikuambie, sijui ni mzazi gani anaweza chukia mtoto wake. Useme mimi natoa mabinti zangu, nendeni muwafanyie sherehe, muwabake usiku kucha. Alafu lakini hawa wanakatana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa si rahisi kama Roho Mtakatifu hatahusika. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu alikuwa kiroho, anajua mimi hawa wako ndani si watu wa kawaida, huyu ni Mungu yuko hapa, na ninajua hata ruhusu mabaya yakawapate watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si kwamba Lutu alikuwa amechukia watoto wake, lakini macho yake yanajua hawa si watu wa kawaida. Vile aliwaona akawainamia. Lutu alikuwa mzee, si ati alikuwa kijana. Anawainamia, akawasujudia, karibuni. Hata wakakataa, wakamwambia sisi tunapita. Hapana, ingieni basi mkule mlale. Maandiko yanasema usiku ule akawafanyia sherehe, hakuwa amepanga sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna katika ulimwengu wa kiroho, wakati roho inakuwa, kuna vitu ambavyo unaweza fanya wanadamu wasikuelewe. Soma mstari unaofuata. Tumefika ngapi? Nataka tu wasomaji wazuri. Tumefika 9. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kutuhukumu. Basi tutakutendea wewe vibaya kuliko hao. Wakamsonga sana huyo mtu huyo Lutu, wakajaribu wakakaribia wauvunje mlango, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakawafungia mlango. 11. Kisha akafanya nini?
Wakawapiga hao watu walio mlangoni kwa upofu, mdogo hata mkubwa, hata wakafanya nini? Wakachoka kutafuta mlango. Bwana Yesu asifiwe. Basi sikia sasa. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkeo, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, watoe katika mahali hapa. Sikia 13. Maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Mungu, mbele za Bwana, naye Bwana ametupelekea tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakwezi. Lutu akatoka akaenda kwa wakwezi waliowaposa watoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuambia wagosi wangu ama baba wakwe zangu, mmeposa watoto wangu, tulikuwa tunangojea wakati wa harusi yenu, lakini sasa Mungu amekuja, wanacheza. Unasemaje? Hebu nisomee hapo Joseph.
Na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu.
Akasema
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
Yaani walimwona kama anacheza, ati Bwana anaweza haribu hapo. Ati Bwana. Sasa we Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Lutu aliwacha akarudi. Wale jamaa maandiko yanasema walitafuta mlango mpaka wakachoka. Lutu akarudi, wakalala. Asubuhi wakaambiwa, shikeni njia, jiokoeni nafsi zenu. Lutu na bibi yako na watoto wako wawili, nyinyi watu wanne ondokeni, ili bonde mlipande mlimalize na msiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea kuhusu saumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutengeneza network ya kiroho. Unashikanisha vitu vya kiroho. Na mtu aliye na roho wa Mungu, aliye na uhai ndani yake, ni mtu anakuwa quiet, haongei maneno mengi, kwa sababu kila analoliongea anasikia kutoka ndani ya roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo faida yetu ya kufunga saumu ni kuitengeneza mazingira yetu ya kiroho na Mungu. Huwezi chukua saumu ya 14 days, wengine wanachukua 21 days, wengine wanachukua 40 days, alafu bado unabaki kiwango kile kile. Haiwezekani. Labda wewe umetaka tu kubaki kile kiwango. Lazima kuwe na kiwango cha mabadiliko, lazima kuwe na kiwango cha kuomba kwako, lazima kuwe na kiwango cha kumwelewa Mungu kwako. Na jinsi utakavyomwelewa Mungu wewe hauwezi fanana na mtu hajakuwa katika uwepo wa Mungu. Ni ngumu sana. Hata mkitembea naye mnabishana kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yale wewe unayoona hayaoni, yale unasikia hasikii. Haleluya. Unakumbuka wakati mtumishi wa Mungu Sauli akienda Dameski, wakati alitokewa, yeye peke yake ndo alisikia sauti ya Yesu, lakini wale wengine hawakusikia. Wale wengine walishangaa kumwona ameanguka na amefunga macho aone. Akasikia Sauli, Sauli. Akauliza, nani wewe Bwana? Ni mimi Yesu, mbona unaniudhi? Maandiko yanasema akapigwa na kiwi pale, akaanza kufanya, yani wale walishtuka tu, jamani, jamani, sioni, nisaidieni. Wale pia wakamshika mkono wakampeleka kwa jamaa anaitwa Anania, wakamweka pale. Baada ya siku kadhaa ndo alitumwa aje amwekelee mikono kupatikana nini? Ukombozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie wapendwa, Mungu ni kweli na Mungu yuko hai. Lazima ukitaka kutembea na Mungu, macho yako ya kiroho yafunguliwe, usitazame vitu kwa jinsi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unatazama kwa vitu vya kawaida, hata unaweza kuangalia kanisa kama yetu, unasema ah, watu hawa ni wachache hawa, hapa kama Mungu hakuna.
Yategemea jinsi wewe umejiweka katika angoli gani, ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema acha nikimbie mahali watu wanakanyagana, eh? Watu wamekwenda kwa msisimuko, lakini ndani wamekufa kiroho. Inuka na Mungu akusaidie. Simama kwa miguu yako.